Waliniomba mwaka 2015 kwamba nigombee ama ubunge au uwakilishi, lakini nikawaambia nadhani nahitaji kupumzika kidogo. Lakini pia wakaniomba 2020 kwamba nigombee kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo wakati ule tayari kimeshakuwepo. Kwa hiyo nayo pia bahati mbaya nilikuwa na mkataba huu wa WIPO, kwa hivyo nisingeweza kuingia nafasi ya kugombea. Lakini walinipa fursa pia ya kusimamia kuwemo katika kamati yao ya ilani, ile ilani ya uchaguzi ya 2020 2020 2025. Kwa utaratibu wa chama cha ACT Wazalendo ni kwamba wanakuwa na ilani ambayo inazungumzia masuala ya upande wa Tanzania bara, lakini na pia wanakuwa na ilani ambayo inazungumzia specifically masuala ya Zanzibar. Kwa hivyo nikawemo kwenye ile kamati na pia nikapewa fursa ya kuinadi katika vyombo vya habari, kuieleza malengo yake kwa ufupi, kuinadi katika vyombo vya habari. Na kwa hivyo ilipotokea hii Maalim ameondoka, nadhani walifuata zaidi public opinion nahisi, lakini si kwa sababu ya kwamba navyohisi mimi, si kwamba eti nilikuwa capable kuliko wengine, kwa sababu chama cha ACT Wazalendo ni kimoja kwa upande wa Zanzibar na hata huko tunashukuru, lakini kwa Zanzibar kwa mfano ukitizama ina watu wengi ambao ni wazoefu sana, kwa sababu wameanza tokea siasa tokea kabla hata ya CUF yenyewe mpaka imeingia CUF mpaka wameingia chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo nahisi ilikuwa hiyo, lakini hakukuwa, mimi mwenyewe sikutegemea kwa kweli.
Na nafikiri ni Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu ambapo ulipotangazwa kushika nafasi hii kurithi nafasi ya mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad, na haukuwa maarufu sana kipindi kile, lakini mpaka jina linakwenda kutoka ukisema da, ni nani huyu? Kwa watu ambao wengine walikuwa hawafuatilii sana masuala ya kiserikali, kama ulivyozungumza kwamba alikuwa ni mtumishi wa serikali kwa muda mrefu. Kwa mwaka mmoja huu ambao umekuwepo pale kama makamu wa rais wa kwanza, vipi unazungumziaje changamoto zilizopo na unafikiri kweli umevivaa viatu vya mzee Sharif?
Kwanza naamini ni it's just fair kwamba kusema kunilinganisha na Maalim kwa namna yoyote ile, nadhani itakuwa sio hatukutuweka kwenye mezani stahiki, kwa sababu mimi sijioni hivyo na sipiganii kufikia huko, kwa sababu najua ni kitu ambacho siwezi kukifikia.
Ndio.
Ukitizama tu kwa Maalim alivyotokea, Maalim kaanza kwenye harakati muda mrefu sana, alikuwa na muda wa kujijenga, na mazingira pia, changamoto alizopitia zilimjenga pia na zilimfanya awe vile alivyo, lakini na pia is a different personality, ni charisma yake, ukitizama uelewa wake na uwezo wake, si wengi ambao wanaweza wakaufikia, hasa kwa mtu ambaye ameingia siasa ukubwani kama mimi. Kwa hivyo kuvivaa sisemi kwamba nimevivaa, lakini kuna kitu kimoja cha msingi sana, nacho ni kwamba ni yale malengo au dhamira aliyokuwa nayo Maalim. Hiyo nadhani naifuata njia hiyo kwa ukaribu sana na najitahidi kuifuata kwa usahihi sana. Na malengo yake ukitizama dhamira yake kubwa ilikuwa ni kwanza kuwaunganisha Wazanzibari, kwa sababu ni kitu ambacho ni bahati mbaya ukitizama inherently Wazanzibari si kwamba eti wana matatizo ya tofauti, lakini siasa zimewafanya zimejengwa katika misingi ya kuwatenganisha kuliko kuwaunganisha. Na hizi zimekuwa ngumu zaidi baada ya kuja vyama vingi. Kwa hiyo juhudi yake ukiangalia kubwa ilikuwa ni hiyo, na ukitizama hata watu ambao walikuwa na aliwaweka karibu ni kwa misingi ya kuhakikisha kwamba anaunganisha watu wa Zanzibar, na ni jambo la msingi kama unataka Zanzibar iendelee.
Na hilo limefanikiwa kwa kiasi gani mheshimiwa?
Lakini kwa kiasi kikubwa mimi niseme kwamba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia leo siasa zilivyokuwa, kwa mfano 90 na 90 huko 92, 95 mpaka tumepita 2000 na kila tunakokwenda, lakini utakuta kwamba kama si kwa juhudi zake, kama si kwa sacrifices zake alizofanya nyingi, hata juzi juzi tu wakati anakaribia kuondoka 2020, Yaliyotokea kwenye uchaguzi wa 2020 kama si dhamira yake na kuona yeye kwamba picha pana zaidi, kubwa zaidi ya kwamba no, tunahitaji watu kuwa pamoja, na akakubali kuwashawishi wenzake na wenzake akakubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Leo tungekuwa katika hali ngumu, na sio Zanzibar tu, mimi niseme hata huku Tanzania bara, katika Jamhuri ya Muungano kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi niseme kwa kiasi kikubwa, na ndio maana yanatokea haya. Kwa mfano 2020 ametokea yaliyotokea, lakini hukukuta kwamba wananchi wenyewe wamegombana, hukukuta wananchi kwamba labda wamepigana au kumetokea uhasama. Watu wamerudi kwenye mstari na maisha yanaendelea. Kwa hivyo katika kipindi hichi cha mwaka mmoja na mimi nimekuwa nikifanya juhudi hiyo hiyo kwamba moja, kuhakikisha yale tunaishi nayo, lakini na pia kuyarasimisha, kwa sababu unapotaka mabadiliko ni jambo la muhimu sana kuya institutionalize, wanasema kuyarasimisha. Kwa hivyo kujenga mifumo, kujenga utaratibu ambao utaweza kurejesha kweli maridhiano ya kweli, kuweza kusimamisha misingi ya utawala bora, kwa sababu ndio ambayo italeta umoja na mshikamano kwa watu.
Nikibaki hapo hapo, makamu wa rais, mnavyo picha ya taswira mliokuwa nayo ya umoja wa kitaifa ndio dhahiri ACT mlikuwa mnaitaka, mnaiona inatokea, ama mnadhani bado kuna changamoto katika kutengeneza taswira hasa mlichokuwa mnakubaliana kwenye serikali ya umoja wa kitaifa?
Ni kweli kwamba malengo tuliokuwa nayo na dhamira tuliokuwa nayo na mpaka leo ambayo tunayo kidogo ni tofauti na hali ilivyo, kwa sababu sisi tulivyokiangalia na tunavyokiangalia ni kwamba ile misingi iliyojengwa kwenye katiba ya kwamba okay, baada ya uchaguzi alioshindwa na wengine aloshinda na aloshinda, kuna utaratibu umewekwa kwamba kwa mfano kuwa na makamu wa kwanza wa rais kutoka katika chama ambacho kimetokea tuseme wa pili, na pia kuwa na baadhi ya mawaziri ambao watatokana na mujibu wa idadi ya viti vya ujumbe wa baraza la wawakilishi wa majimbo, mgawano ule wa mawaziri. Ile ilikuwa ni kama kuwaleta watu pahala kwenye forum au kuwaweka pahala ili waweze sasa kujenga huo maridhiano wenyewe, kwa sababu yale sio maridhiano. Lakini kuanzia pale sasa mnasema kwa nini hatuna maridhiano? Kwa nini watu wanagombana? Msingi mkubwa kwa mfano ukiangalia utakuta ni kukosekana kwa haki, ni kukosekana kwa utawala bora, ni kukosekana kwa misingi mizuri ya kujenga watu kiuchumi. Kwa hivyo unapokuwa umaskini nao mkubwa, unapokuwa hakuna haki, kunapokuwa ni rahisi watu kuwa na hizi tofauti. Kwa hivyo misingi yetu sisi tulidhani kwamba na imani yetu na dhamira yetu ni kwamba tutumie fursa ile iliyowekwa na katiba ili tujenge misingi imara ya kuleta maridhiano, yaani kuwa na misingi imara kwa mfano ya utumishi ambao hauna upendeleo, mtu apate haki yake, kujenga misingi ya uchumi ambayo ni imara. Na fursa hiyo tunaamini kwamba ipo, kwa sababu kwa mfano bila kuwa na amani na utulivu huwezi. Zanzibar inategemea zaidi uchumi ambao ni wa huduma, yani service oriented economy, na uchumi ambao unategemea huduma, hasa kwa mfano sasa hivi utalii unategemea lazima uwe na amani ya kweli, usiwe na ukimya na usiwe ukimya ule ukawa perennial kwamba unakuja na kufa, lakini uwe ni wa kudumu na ambao umesimama katika misingi ambayo kweli itakuwa ni endelevu.
Okay, asante mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, nikukumbusha unatazama kipindi cha Clouds 360 na leo tupo na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud. Tunaendelea kuzungumza naye. Sasa Mheshimiwa makamu wa rais, hapo hapo kwenye nafasi yako kuna dhana kwamba nafasi ya makamu wa rais ambayo wa mamlaka ambayo umepewa kikatiba hayakupi au hayampi mtu anayeshika nafasi hiyo ambayo ndio unaitumikia sasa hivi mamlaka ya kutosha katika utekelezaji. Yaani inaonekana ni nafasi ambayo kama ceremonial. Nini ambacho unaweza kusema?
Mimi nasema dhamira ilikuwa njema, lakini ukitazama nafasi ya makamu ni nafasi ambayo kama itatumika vizuri Mimi naamini itakuwa na tija, kwa sababu tusitazame mamlaka binafsi ya mtu kwamba mimi nina mamlaka gani. Nadhani hiyo sio msingi, kwa sababu kwenye nchi unapokuwa na uongozi bila shaka mamlaka yanakuwa ni pahala pamoja, ni mna rais, wengine nyote mliobaki ni kumsaidia. Sasa kama nafasi ile inatumika vizuri, mimi naamini kwamba inatosha kuweza kuiendeleza au kupata ile dhamira iliyokusudiwa, kwamba rais ana makamu ambaye anashikilia matakwa, anashikilia maoni, anashikilia matarajio ya takriban zaidi ya nusu ya watu wa Zanzibar. Sasa haya rais mwenyewe kwanza, kwa mfano kama anatoka chama kama sasa hivi Chama cha Mapinduzi, hawa si rahisi yeye kuwafikia. Anayeweza kuwafikia ni makamu wa kwanza wa rais kwa utaratibu wa kisiasa. Si rahisi rais kuyasikia, si rahisi rais kwenda kuwa na ushawishi katika upande huu wa pili. Kwa hivyo kama anatumika vizuri, manake hilo kama lipo kichwani kwamba nia ni kujenga, manake utaachaje kumtumia makamu wa kwanza kwa ajili kwanza ya kupata ya upande huu, kwa ajili ya kujenga mshikamano, lakini na kwa ajili pia ya kuendeleza matarajio ya huku, nao wakaridhika na mkaweza kwenda kwa amani. Kwa hivyo ni kweli ukitizama kwa maana ya mandate ya kusema labda una mamlaka ya kufanya hili, ya kufanya uteuzi, kiutaratibu ndio ilivyo. Hata kwa mfano hata hapa kwenye serikali ya muungano una rais, makamu wa rais, ukitizama wala hatoki chama cha upinzani, anatoka kwenye chama tawala vile vile, lakini huwezi kusema ana mamlaka, lakini alionayo ni kazi ambayo inaweza kuwa ya msaada mkubwa sana kwa rais kama itakuwa imetumika vizuri, na ndio tunavyoitazama sisi.
Hapo hapo kija tutarudia mara tatu ndani ya dakika moja, umesema kama ikitumika, kama ikitumika,
Kama ikitumika.
Yeah.
kama ikitumika. Kwani haitumiki hivyo mheshimiwa?
Nasema kwamba kuna naieleza hiyo kwa sababu kwanza kama ni dhana watu waielewe hivyo, lakini la pili ukitizama kwa sasa hivi mimi nasema hatujafika kuitumia ipasavyo. Huo ndio ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujajenga hiyo misingi yenyewe imara ya kujenga umoja wa kitaifa na maridhiano. Ndio tumo katika hatua au katika mchakato wa kuelekea huko. Kwa hivyo kwa sasa hivi ukiangalia ni kwamba ukweli wa mambo bado hatujafika huko, tunajitahidi kwamba tuelekee huko na tufike huko.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ujumla wake, wakati watu wanapiga kura na pengine nafasi za juu zinatangazwa kama ambayo umeipata wewe ya makamu wa rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, matumaini ya wengi ni kuona namna ambavyo uchumi wa mtu mmoja mmoja unabadilika, kumaanisha kwamba hali za wananchi zinabadilika. Ndani ya mwaka mmoja ambao umekuwa pale katika nafasi ya makamu wa rais wa kwanza, unapata picha gani ya maisha halisi ya Wazanzibari kwa ujumla?
Ukiwa mkweli na kama kiongozi ni lazima tuwe wa kweli, ni kwamba hali za wananchi bado hazijakuwa nzuri. Mwananchi ambaye maisha yake yalivyokuwa mwaka jana na mwaka juzi, ukimuuliza na leo, wengi na tunaokutana nao na ukiwaona hivyo watakwambia no, hali pengine imekuwa kidogo ngumu zaidi kwa sababu mbalimbali. Kuna hili tulilokuwa tumepitia ambalo ni la kidunia, la janga la corona, lakini na pia hali ya uchumi wa kidunia ambayo umeendana na haya majanga yaliyopitia, lakini na pili kwa sisi wenyewe Zanzibar ukiangalia ni kwamba hakuna kitu ambacho mpaka sasa kikubwa ambacho ule uwekezaji uliofanyika umezaa tija kwa mwananchi moja mmoja. Ukitizama biashara kubwa ambayo imekuwa kwa Zanzibar labda ni ya utalii. Lakini ukitizama biashara ya utalii, ukitizama sekta ya utalii ambayo kwa sasa ndio kama sekta mama kwa upande wa Zanzibar, ili mwananchi mmoja mmoja aweze kufaidika ni lazima huyu mwananchi uwe umemtayarisha. Kwa mfano Zanzibar leo tuna mahoteli zaidi ya 600.
Haya yana mahitaji mbalimbali, yana mahitaji kwa mfano ya mboga mboga, yana mahitaji ya kwa mfano kama kuku, yana mahitaji ya vifaa, furniture na vitu vingine. Sasa kwa sababu kwa muda mrefu hatuna watu ambao tumewawezesha au hatukuwa tumeandaa misingi au sera za uwezeshaji ya mwananchi mmoja mmoja akaweza, tukawa tuna wazalishaji wengi wa kuku, asilimia pengine 80-90 ya mahitaji ya mahoteli yakatoka Zanzibar, ya mboga mboga vile vile na vitu vingine. Kama tukifikia huko, mimi ninaamini kwamba upande wa ajira, upande wa maisha ya watu kwa ujumla, wavuvi na watu wengine yatakuwa mazuri, lakini ni ukweli kwamba bado hatujafika huko. Ndio maana mahoteli almost 80% ya mahitaji yao bado wanatoa kutoka nje. Hata kwa upande wa wafanyakazi bado, kwa mfano unaweza kuangalia watu kama maofisa wa utumishi, yani human resource officers, ambazo kuna watu wengi tu Zanzibar, vijana wetu ambao wanao uwezo wa kutumikia nafasi hizo, lakini walitakiwa wamesoma, lakini ukitazama mahitaji yenyewe ya soko la utalii, ya hii biashara ya utalii, wanahitaji watu ambao wamefikia kiwango fulani ili waweze kutumikia nafasi hizo. Kwa Zanzibar mtu katoka chuo kikuu pengine akamaliza diploma, lakini hatukuwa na mipango mizuri ya huyo kumrepackage au tuseme wazungu wanasema kucommercialize ile elimu aliyokuwa nayo, tukaipackage vizuri akaweza kuajirika katika nafasi kama hizi. Kwa unakuta nafasi hizi 70% 80% wanatoka nje ya Zanzibar. Sasa kusema kweli ni kwamba ni jambo ambalo linahitaji maandalizi, yanahitaji maono, yanahitaji sera sahihi na litachukua muda kidogo.
Kumekuwa na baadhi ya bidhaa zikipambana kuja bara na bara kukuja kwenda kule, na mwaka majuzi kuna suala kubwa sana, sukari ya Zanzibar imeonekana bara inakwenda inarudi, lakini kama alivyosema Pije, tulikuwa tunategemea ustawi wa wana Zanzibar utakuwa unaimarika kwa kadri maridhiano yanavyokwenda na kadri pia kero za muungano zinavyozidi kutatuka. Nini comment yako dhidi ya hizi bidhaa ambazo zinatakiwa kuwepo bara, upungufu huku tunazihitaji kule, zikija ukitoka na bidhaa Zanzibar kuja huku unaanza kuwaza na uzuri umeshakuwepo kwenye ile kamishna pale ya mapato, kuna pengine mawazo yako fulani ulitamani uyaone leo yanatokea na ustawi wa Zanzibar. Nini mtazamo wako?
Mimi nahisi kwamba Tanzania tuna tatizo kubwa la mimi niseme maono, tuseme kama taifa kwanza. Na katika hii dhana ulioizungumza, tusichukue labda bidhaa moja moja, tusichukue ishi moja. Tuchukue kwanza kwa mfano kwenye hili swala lenyewe la muungano. Unajua muungano kwa muda mrefu tumeufanya kama ni wa kisiasa zaidi. Yaani ni suala la kama udhibiti wa siasa fulani, udhibiti wa kwamba hawa wasielekee huku, wasirudi tena kule. Ndio maana unamkuta mtu mpaka leo anazungumza Zanzibar ikiachiwa itakuwa hivi, lakini zaidi kwa misingi ya kisiasa ambayo ni potofu kwa kiasi kikubwa sana. Mwingine nadhani kwamba labda Zanzibar sasa tuna tatizo hilo. Mimi nadhani la kwanza ni kwa sababu hatujafika pahala tukautazama muungano katika misingi ya kiuchumi. Na tuna mifano mingi mizuri tu duniani kwamba tungekuwa tunaangalia kwamba nini potential ya Zanzibar, mchango wake kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nini Zanzibar inaweza tukashirikiana vipi na Tanzania bara katika misingi pia ya kiuchumi. Ukitazama Tanzania bara inaweza kufaidika sana na Zanzibar kwa sababu ya historia yake, ya identity yake, pahala ilipo. Kama tutaona kama walivyoona kwa mfano wenzetu wa China. Wachina wana visiwa vyao vile Hong Kong, Macau, ni visiwa ambavyo havijawahi kuwa nchi huru. Ni sehemu ya China miaka yote, lakini kwa sababu ya mahitaji ya kiuchumi wameweza kuvifanya vile. Ndio maana wana ile policy ya kusema nchi moja mifumo tofauti, one country two systems, kwamba waache kwa mazingira ya visiwa, waache zijiendeshe na kwa misingi ambayo inakubalika kwa uchumi wa visiwa na hasa kwa misingi walioanza, na wamefaidika sana.
China leo ukitizama investment kubwa zimetoka Hong Kong, zimetoka Macau vile vile, zimetoka Taiwan vile vile, kwa sababu wameona potential. Na ukitizama wengi wanatazama kwa mfano kwamba labda Zanzibar kwa udogo wake basi kama vile labda ni mzigo kwa Tanzania bara. Na inaonekana kama ni labda ya kudandia, lakini wanasahau kwamba dunia haiko hivyo. Kama unaendeleza pale pahala kwa potential ilionayo ambayo ni tofauti na Tanzania bara, ukitazama faida inaweza kuwa kubwa, na ndio tunachokiona kwa mfano Singapore na Malaysia. Singapore ilikuwa ndani ya muungano 63 ikatolewa 65, lakini sasa hivi ukitizama kwamba Singapore ni iko mbali unaweza kusema kuliko Malaysia. Ukitizama kwa mfano leo utalii tu kwenye arrivals za Singapore, nchi yenyewe kidogo sana, lakini ukitizama utalii wao umekuwa kiasi kwamba mapato yao ya kutokana na utalii tu basi yanaweza kufinance budget yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na change ikabaki kidogo. Kwa hivyo na kijinchi kidogo is 750 square kilometers compared to tizame na Tanzania yetu yote square kilometers 940,000 na ushe, sijui zinatoka elfu ngapi Singapore, lakini wale hawana kitu, hawana maji, hawana resource yote, those mambo yote tulionao, lakini by far wanatushinda. Arrivals zao za watalii bila kabla ya COVID almost 23 million. Ni maajabu unaweza kusema, lakini wameweza sisi tuna celebrate milioni 1.5. Ni kitu cha ajabu. Kwa hivyo nadhani tunahitaji kufikiri, tunahitaji kuwa na maono, tunahitaji kuona namna gani tutaitumia, alafu hatuwezi kufika pahala watu wazima viongozi wenye maono tukashindana kwenye sukari tani 2000. Watu wazima mnakaa kikao mnajadili tani 2000. Sio, haina afya kwa kweli, sio nzuri.
Sawa, shukran sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, na bado tunaendelea kuzungumza naye mtazamaji. Nikukumbushe tu kama ndio kwanza umejiunga na sisi, unaweza pia kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0773 160 360 kama una swali, una maoni au una ushauri. Sasa tukisalia hapo kwenye swala la uchumi, tangu Rais Mwinyi alipoingia madarakani tumeona akipigia upatu sana na akiwekeza nguvu kwenye swala la sera ya uchumi wa buluu. Hili kwa upande wako unalitazamaje? Unaona kuna tija kwenye hili?
Kuna tija kubwa sana. Kuna tija kubwa sana na hizi juhudi za kwanza kulitumia vizuri eneo hilo, kwa sababu ukitizama kwa Zanzibar yenyewe onshore sisi hatuzidi kilomita za mraba 2,600. It's a very small place. Lakini tuna nini, tuna kilomita 200 kutoka Zanzibar kwenda mpaka karibu na Seychelles ambazo ni bahari kuu, yani EEZ. Na humu mna mambo mengi sana, mna uchumi mkubwa sana. Ukitizama tu kwa mfano sasa hivi dunia kwenye mafuta tu kwa mfano mafuta na gesi. Sasa hivi teknoloji ya mafuta na gesi imefika, watu wanaweza kuchimba kwenye kina cha bahari ya zaidi ya mita 3,000. Na humo ni mahala ambapo kama kwa mfano utafiti uliofanywa wa mwanzo tu awali kwenye vitalu vile vya mafuta na gesi kuanzia namba 9 mpaka 12 ambavyo viko karibu na Zanzibar, unaweza kuona kwamba kuna nini kubwa sana yani kuna potential kubwa sana katika bahari yetu, lakini kuna mambo mengi vile vile ya uvuvi tu wa kawaida. Lakini kuna na bidhaa nyingine nyingi za baharini, lakini kuna fursa mbalimbali ambazo ukitizama kwa udogo wa Zanzibar na ukubwa wa bahari ambayo imeizunguka na yaliyomo ndani ya bahari, unakuta kwamba na hilo ni eneo moja ambalo ni zuri sana kuliwekeza, lakini kuwa na sera sahihi, kuwa na taratibu sahihi ya kuisimamia. Na ndio kinachofanyika sasa hivi, kutizama kwa kiasi gani linaweza kutumika eneo hilo kwa manufaa ya kiuchumi wa Zanzibar.
Au PJ, kabla hujaendelea, umetaja Seychelles hapo kwa ukaribu wake na Zanzibar. Unafikiri mnaitumia vizuri Seychelles katika mashirikiano ili kuweza kujifunza wenzetu wanafanyaje ili kuweza kusonga mbele hususan kwenye hili swala la uchumi wa buluu?
Seychelles ukitizama kwa kiasi kikubwa walichoitumia zaidi tumewahi kwenda, kwa mfano mimi nilipokuwa mwenyekiti wa bodi ya mapato nimewahi kwenda Seychelles na wenzangu kuona wenzetu wanafanyaje katika kuweka sera bora za utalii na kuwa na kuvutia wawekezaji wa utalii na pia wanaitumiaje bahari kwa ajili ya kiuchumi vile vile. Na yapo mambo ambayo tuliyaona. Kikubwa unakuta wao wameweza kwa kiasi kikubwa kutumia bahari kwa kuwa na viwanda vikubwa vya kuchakata samaki na mazao mengine ya baharini, na inawafaidisha sana kwa sababu imeondoa kwa kiasi kikubwa tatizo la ajira. Lakini ukitizama kwa upande wa sekta ya utalii, unakuta utalii si watu kuja tu. Utalii unahitaji kuwekeza katika vitu vingi. Moja, kwa mfano miundombinu ya bahari kwenye umeme, lakini na watoa huduma wako weledi wako katika kuwa na watoa huduma wazuri katika hilo, lakini na pia mfumo wako wa kodi. Sasa ukitizama yapo mambo ambayo tunaweza kuwa tukajifunza na tukawa bora zaidi kuliko Seychelles, lakini kwa Zanzibar tukubali kwamba tuna limitation bado kwa sababu pia ya muungano, kwa sababu mfumo wetu wa kikodi sisi tunatumia mfumo wa kodi sawa sawa na Tanzania bara, ambao mimi nasema hautufai na unairudisha nyuma Zanzibar. Haiwezekani utumie Zanzibar mfumo wa kikodi ambao unatumika katika uchumi mkubwa kama huu. Hatuwezi kushindana na wenzetu wengine ambao tungeweza tu kuwashinda kwa mbali. Kwa mfano leo ukisema corporate tax 30% kwa uchumi mkubwa kama Tanzania bara ni sawa, lakini kwa pahala kama Zanzibar ambao tunashindana na wenzetu wenye ambao wao wameweka labda 10% ya corporate tax, pengine hawana wana limit ya ile government take kwamba ukipata faida serikali inajiwekea kwamba labda isizidi 20% ya government take. Inachukua kiasi gani? Sisi kwa mfumo wetu wa kikodi serikali inachukua karibu 52%. Huwezi kushindana ukapata wawekezaji ambao watakuwa na utayari wa kuwekeza na kufanya mambo makubwa. Inakuwa ngumu kidogo kushindana nao kwa sababu ya upande huo. Kwa mfano mzuri, tuna watu ambao katika maeneo ya baharini, hata pale mjini sasa kuna watu ambao pengine wako tayari kuwekeza katika eneo la Bwawani pale ambao pana karibu wanaweza kufanya utaratibu wakapata karibu ekari 300 kujenga. Lakini sasa hawa wawekezaji wa namna hiyo wanatazama pia nao tija yao mwisho wa siku itakuwaje katika mfumo wa kikodi. Wakikuambia ukweli wanakuambia nao kidogo unaturejesha nyuma.
Okay.
Katika swala zima, Mheshimiwa Makamu wa Rais, la uchumi wa bluu ambalo limekuwa likizungumzwa sana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na limeonekana wakati linawekwa katika nadharia, picha yake ni kubwa sana na matumaini yake ni makubwa sana, na tumeona hivi karibuni ZIPA ambayo ni mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ikijitahidi kupokea na kuwezesha wananchi wengi zaidi kufahamu au kupata taarifa za namna ambavyo wawekezaji wanaingia Zanzibar. Tangu sera hii ya uchumi wa bluu itangazwe na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni namna gani ambavyo mnaweza mkajipima kwamba tumeweza kusogea sasa wakati tunaweka hii falsafa mbele ya uchumi wa bluu kwa ajili ya kuinua uchumi wa Zanzibar? Ni wapi mmefikia hadi sasa? Kitu gani ambacho mnaweza mkajivunia kama serikali?
Mimi nadhani la mwanzo lazima tukubali kwamba ule mwamko ni jambo la msingi sana. Watu kufahamu kwamba huku kuna fursa kubwa sana, lakini sio tu watu wa ndani, lakini na watu wa nje pia kufahamu vile vile kwamba kumbe kuna potential hii kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini na pili ni kwamba kwa mfano muda mrefu Zanzibar uvuvi kwa mfano, watu wengi wavuvi wetu wamekuwa wamejikita zaidi katika uvuvi wa karibu, wanaita artisanal fishing, yaani uvuvi mdogo mdogo. Lakini sasa hivi Unakuta kwamba watu ule mwamko wa kwamba aha, kumbe naweza mimi nikawekeza, nikachukua mkopo, pengine milioni 30, 40, nikanunua boti kubwa, nikaenda mbali zaidi na nikaweza kurejesha nikarejesha mkopo huu na nikapata faida. Huu unauona huu mwamko unakuja. Lakini na pili, kwenye sisi tulizoea unachukua samaki unaweka kwenye, unatengeneza analiwa na unamtegemea labda pengine kwenye hoteli ya kitalii upeleke samaki wa namna hiyo, kumbe haiwezekani. Samaki ana taratibu zake, anapovuliwa mpaka anapofikishwa juu lazima awe ame deteriorate kwa kiasi gani ili aweze kubali. Kwa hivyo tokea akivuliwa tu baharini anatakiwa awe processed kuanzia kule, awekwe kwenye mazingira ambayo hatoendelea kuharibika, tuseme kuanza kudeteriorate, ili atakapofika juu huku hawa wanaokuja kumtumia samaki. Leo ukimpelekea mtu kwenye hoteli kubwa, wao wana recipe zao, na recipe ile inategemea samaki wa aina gani ambaye amekuwa processed na yuko katika level gani, ndo itakuja. Sisi tulikuwa na mawazo kwamba ukishakumweka labda kwenye barafu, na sasa mwamko huu unakuta watu unakuwepo, lakini na wengine ambao walikuwa ni wafataji tu kwa watu kwenda baharini, sasa hivi unakuta na wao wamekuwa wajasiriamali wengi zaidi katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwanza ni hilo eneo la mwamko wa ndani, mwamko wa nje, lakini na pia kwa kiasi gani tumeweza kuingia katika value addition katika masuala haya yanayotokana na nini ya bahari. Ni mambo kama hayo, lakini na pia kuna eneo kama la mwani. Mimi nimekula mwani mara moja ambao ulikuja kutengenezwa na Wachina. Naam, lakini nikawa natamani kwamba hivi hatuwezi kutengeneza hapa kwetu. Ukienda Japani, nimewahi kwenda, unakula sushi na mwani bwana, hii chakula kizuri sana. Unakwenda kwa Korea, South Korea, ni chakula cha kawaida na una recipe za namna mbali mpaka snacks za mwani. Lakini sasa leo uende Zanzibar utakuta kwamba mwamko wa watu wanavyosarifu mwani katika namna mbalimbali, kutengeneza sijui juisi ya mwani, na ni nzuri PJ bwana. Juisi ya mwani hata kwako pia ni nzuri sana, na ina bidhaa nyingine nyingi sana tu ambazo
Sasa tukirejea
nitamuelewesha inbox, atanielewa zaidi.
tunakwenda mapumziko, Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Ndio.
Hapo hapo tukirejea utakuja kumueleza vizuri faida za mwani. Inawezekana hajakuelewa vizuri. Mtazamaji, nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Unatazama kipindi cha Clouds 360 na sasa tunazungumza na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud. Tunazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na maslahi ya taifa letu. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na mambo mengi, lakini hususan suala la katiba mpya.
Othman Masoud Othman si jina geni visiwani Zanzibar. Kwa sasa ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Alizaliwa mwaka 1960 huko Pandani, Wete, Pemba. Ni msomi wa sheria na ni nguli katika uwanja huo. Sio mgeni katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Amehudumu katika nafasi mbalimbali chini ya marais watatu wastaafu. Alianza kufanya kazi tangu utawala wa awamu ya tano Rais mstaafu Salmin Amour akiwa katibu mkuu katika Wizara ya Utawala Bora na Sheria. Chini ya utawala mtoto wa rais wa kwanza wa Zanzibar Aman Karume, Othman Masoud aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar DPP. Mwaka 2011 Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein alimteua kuwa mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini kabla ya kumaliza kipindi cha uongozi wake Dr. Shein cha miaka 5, mwaka 2014 aliondoshwa kwenye wadhifa huo kutokana na msimamo wake wa kuitetea Zanzibar ndani ya muungano wakati wa majadiliano na mchakato wa kupitisha katiba mpya Tanzania. Machi mosi mwaka 2021 akarudi tena kwenye utumishi, safari hii akiteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, akiziba nafasi ya hayati Maalim Seif Sharif Hamad aliyetangulia mbele za haki. Othman Masoud Othman alishiriki kwa kiasi kikubwa katika kuandaa muswada wa marekebisho ya katiba ya Zanzibar, marekebisho ambayo ndiyo msingi wa kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa SUK. Ana shahada tatu za sheria akianzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tanzania, Chuo Kikuu cha London Uingereza na Chuo Kikuu cha Turin nchini Italia.
Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi cha Clouds 360 ambapo leo tunazungumza na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud. Lakini kupitia 0773 160 360 ni namba ambayo unaweza kutuma ujumbe wako, lakini vile vile nikukumbushe kwamba unatupata moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media, na vile vile kwa kushiriki nasi, naomba nisome message mbili tu ambazo umetumia muda wako kuweza kuzituma kupitia namba yetu hii ambayo nimekutajia. Anasema, ndugu Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kutoa ushauri juu ya usawa wa kuwa huru katika upatikanaji wa bandari, kutosachiwa na kutozwa kodi bara, lakini kwenda Zanzibar hupekuliwi. Hapa pakoje? Mwalimu Mnongwa kutokea Tanga. Lakini message nyingine anasema anaitwa Mohamed Kumeja, anasema anatufuatilia, ameipenda sana kile Mheshimiwa Makamu wa Rais ambacho amekuwa anakizungumza, anasema ni mkweli sana. Huyu anasema mheshimiwa anaongea kwa mapana mno. Tukipata viongozi wenye mtazamo mpana kama wake pasipokuwa na mitazamo binafsi ya kujifanikisha, basi nchi itafika mbali pasipo kutegemea mikopo wala misaada yenye unyonyaji kutoka nchi za nje. Lakini hii ya mwisho anasema ni kweli muungano kati ya Tanzania bara na visiwani unapaswa kudumishwa, lakini ipo mifumo inayopaswa kufanyiwa marekebisho kwa ajili ya maendeleo huru ya muungano huu. Anaitwa Innocent Kimbwi kutokea Mbagala hapa hapa Dar es Salaam. Sasa kama nilivyokueleza, mazungumzo yanaendelea na Mheshimiwa Othman Masoud, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Sasa mheshimiwa, tunafahamu wafuatiliaji wa mambo kwamba mwaka 2014 wakati ukiondolewa kwenye wadhifa wako, kama ambavyo makala yetu imeeleza, jambo kubwa ilikuwa ni msimamo wako, na hasa kwenye swala la katiba ambapo msimamo wako mkubwa ulikuwa ni serikali tatu. Sasa tukianzia hapo kwenye serikali tatu, hizi serikali tatu ambazo ulikuwa wewe unazitamani, ulitaka ziwe za namna gani kwa niaba ya mtazamaji? Lakini je, msimamo wako bado uko vile vile?
Suala la mfumo wa kiserikali limekuja kutokana na historia ya muungano wenyewe tulivyokwenda. Lakini la pili ndiyo maoni ya wananchi kwa mujibu wa ripoti ya Jaji Warioba au Tume ya Warioba, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ile ya mchakato wa katiba, Tume ya Warioba ilipewa kazi mbili na ambazo mara nyingi tunazisahau. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kukusanya haya maoni ya wananchi, lakini wakisha kuyakusanya sio wakapeleke dampo au wakampeleke mtu yoyote. Kazi ya pili waliopewa, na ndio peke yao waliopewa mandate hiyo, ni kutafsiri maoni ya wananchi wanataka nini kwa ujumla wake, na wakapewa mandate mpaka ya kuandaa mswada wa katiba ambayo inatokana na maoni ya wananchi. Huo ndio uliokuwa mchakato, ndio mchakato mzima wa katiba. Kwa hivyo wananchi wa Tanzania walitaka kwa mujibu ya Tume ya Warioba ambayo ndio iliyopewa mamlaka ya kutafsiri maoni ya wananchi kwa mujibu wa sheria. Sasa waliona kwamba wananchi wa Tanzania wanataka mfumo wa serikali tatu. Na kwa nini? Ni kwa sababu mfumo wa serikali mbili umekuwa na mapungufu ambayo si rahisi. Tunaondoa mara nyingi tunaita kero, lakini kwa kuondoa kero ndio maana hatujafika pahala pazuri, kwa sababu unakuta historia ya kuondoa kero, kwa mfano, kero zimeanza immediate baada ya muungano wenyewe. Kumbuke kwamba baada ya kuwa muungano tu ikaongezwa baada ya kufa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, likaongezwa suala la benki kuu katika kwamba ni suala la muungano, jambo ambalo kwa mfano Rais Karume wa mwanzo ambaye ndo aloingia kwenye muungano alikataa, na baada ya kukataa akaanzisha PBZ, na mpaka amefariki yeye, ameondoka Jumbe, ameondoka Wakili, ameondoka Mzee Mwinyi, ameondoka mpaka Dr. Salmin. Zanzibar haijawahi kutumia benki kuu kwa kipindi chote hicho. Attempt ya mwanzo ilikuja kutumia benki kuu baada ya IMF kuja mwaka 96. Kwa hivyo unakuta tokea mwenyewe Mzee Karume aliona matatizo, lakini ukija Mzee Jumbe aliona matatizo yake, ukija wakati wa Salimini na viongozi wengine wote. Na mambo mimi nasema tuyatazame mambo makubwa manne au matano, pengine watu hii wafahamu kwa nini muungano una kasoro za msingi. La kwanza, kwa mfano, mnapoungana, kwanza tukumbuke kwamba Zanzibar na Tanganyika walipoungana, hizi zilikuwa ni nchi mbili huru, ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Sasa na zimeungana kweli, Zanzibar ilikuwa ndogo na ni ndogo, na Tanganyika ni kubwa na ni kubwa bado. Lakini kwenye sovereignty si suala la demography, si suala la geography, sio idadi ya watu, sio ukubwa wa eneo, ni suala sovereignty, haitegemei yote hayo. Kwa hivyo tulichokuwa nacho sasa ni nini? Ni shared sovereignty. Badala ya kwamba sovereignty hizi zikawa mbili, kila mmoja akawa na sovereignty yake, tumeamua kuwa na shared sovereignty. Katika shared sovereignty unahitaji la kwanza katika serikali, jambo la msingi ni nini? Ni kutunga sera za kuendesha mambo yenu, si ndio? Sasa unapotunga sera kwa jambo la muungano, kwa sababu tukumbuke kwamba msingi wa muungano wetu sisi, mfumo wake ni kwamba tuna mambo ya pamoja, tuna mambo ya exclusivity, kila upande una mambo yake ambayo si ya muungano. Ndio inavyosema ibara ya 4 ya katiba, na ndio inavyosema ile nini ya kifungu cha 5 cha hati ya muungano. Tunachozungumza mimi ni kwamba kama mmekubaliana mambo haya 10 ndio ya muungano, lazima mnapotunga sera za mambo yale ya muungano, si pande zote mbili muwe na voice, yani muwe na sauti katika kuyatungia sera. Ndio inavyotakiwa. Kwa mfumo wetu wa sasa au wa muungano tulionao wa serikali mbili, upande mmoja tu ndio unakuwa na voice, ndio unaamua tufanye nini, na wanapoamua wanatazama zaidi mazingira yao, wanasahau kabisa mazingira upande wa pili. Hilo ni tatizo, kwa sababu sera za muungano za serikali ya muungano zinatungwa kwa kupitia baraza la mawaziri, ambayo representation ya Zanzibar haipo kikatiba. Nashukuru wakati ule wa awamu hii ya 5 ilipoanza, Tumeanza yani awamu ya pili, awamu ya tano. Hakukuwa na waziri hata mmoja kutoka Zanzibar katika baraza la mawaziri. Sasa hiyo voice ya watu hawa kwa upande mwingine ambao mna shared sovereignty itasikilikana vipi? Lakini la pili, mambo ya pamoja haya na mambo ya kiserikali yanatungiwa sheria, kwa sababu uendeshaji wake unategemea sheria inasemaje. Kama mna sheria kuhusiana na mambo ya uhamiaji kwa mfano, sasa hili ni jambo la muungano, ni la pamoja. Ulitegemea kwamba pande hizi mbili zitakuwa na sauti, kama sio sawa basi iwe equitable ama equal au equitable. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu ilivyo sasa hivi, ukisoma ibara ya 98, mambo yote ambayo ni ya muungano yamo katika orodha ya kwanza au jadwali la kwanza la muungano. Mambo haya yanapitishwa bungeni kwa wingi wa kura. Kitu cha ajabu, kitu ambacho ni kituko kweli kweli katika muungano huu. Lakini jambo jingine la tatu la msingi katika muungano ni management. Haya mambo ya muungano si yanaendeshwa, yalitegemewa kwamba katika uendeshaji wake basi na mwingine ambaye naye ni sehemu ya muungano, huyu naye basi awe na sauti. Mfano mzuri au ukitaka kuona ni vipi nazungumzia jambo hili ni kwamba kiongozi katika uendeshaji wa mambo ya muungano ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais wa Jamhuri ya Muungano anaendesha, anasimamia mambo ya muungano na mambo yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania bara, si ndivyo? Lakini twende kwenye uchaguzi wake. Uchaguzi wake ukiangalia ni kwa wingi wa kura, si ndio? Sasa wapiga kura wa Tanzania bara ni wangapi? Si zaidi ya milioni 30. Wapiga kura Zanzibar hawazidi 600,000. Sasa ukisema kwamba huyu rais anachaguliwa kwa wingi wa kura, maana yake wale wengine 600,000 hawa hawana sauti katika kumchagua, wakimtaka wasimtake, wakimpenda wasimpende, huyu ndio atakuwa rais wao. Sasa huyu anategemea tu discretion yake. Sasa hiyo, huu muungano unakuwa muungano gani tena ambao nyinyi hamna sauti? Na wengine kuna mifano, mfano Marekani. Ukitizama Marekani wanapofanya uchaguzi wa rais, ndio maana wana kitu wanaita collegiate vote. Collegiate vote maana yake peke yake, sababu yake ya msingi, hakuna sababu nyingine, ni kulinda muungano wao, ile federal system yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu rais ukitizama kwa mfano Marekani yenyewe ilivyo, ukitizama jimbo kama la California, it's more than 40 million people, lakini nenda pahala state ndogo kama Maine au Wyoming. Maine ni watu nadhani milioni 1.6 kama wanafika. Wyoming nadhani less than 1 million. Sasa huyu ina maana kama ungekuwa na utaratibu huo, ingekuwa majimbo kama California, Texas na majimbo makubwa ndio anamchagua rais wa Marekani, lakini hawa wengine wadogo wadogo hawana voice katika kumchagua rais wa Marekani. Sasa sababu unakuwa sasa na federal system gani? Ndio maana wakaja na mfumo wa kwamba hizi state ndogo, na ndio maana wote wanaopigania urais wanaziheshimu kwa sababu inabidi wapate ridhaa yao ili wao nao wawe rais. Na kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio inayotengeneza accountability. Haiwezekani constituency ambayo unaiwakilisha as a constituency, maana Zanzibar is a constituency kwa uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, na kwa sababu hiyo shared sovereignty, na kwa sababu ya kuwekwa kwenye muungano, haiwezekani kwamba watu wa Zanzibar wasiwe na sauti katika kumchagua rais wa muungano ambaye wamemkabidhi sovereignty yao, ikiwemo pamoja na foreign affairs, ulinzi, vyombo vya ulinzi anavyo yeye, lakini that's an important part ya sovereignty. Sasa hizi ni kasoro za msingi, ukiachia mengine. Kwa mfano, muungano huu una resources zake. Unachukuaje resources za muungano unawekeza upande mmoja? Ndio mfumo tulionao sasa hivi. Ndio maana unakuta kwamba hamna taasisi. Tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mfano, ambayo tunataka tu graduate tuende kwenye federation. Lakini ukiangalia Jumuiya ya Afrika Mashariki yale mambo yake, kwa mfano masuala sijui mahakama imewekwa wapi, si masuala yanayoshughulikia kitu gani yako Kenya, mengine yako Uganda, mengine yako Burundi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ile resources za pamoja zitumike kwa kila pahali. Unapowekeza leo ukaweka taasisi kwa mfano ya muungano Zanzibar, maana yake unafanya kwamba wafanya biashara wa Zanzibar wanafaidika, watu walioko Zanzibar wanafaidika kupata ajira na mambo mengine mbalimbali. Sasa Hayo ni mambo ya, lakini hata kwenye kwa mfano masuala ya ile kuzingatia tu katika uendeshaji wa mambo ya muungano wenyewe. Kwa mfano leo tuna elimu ya juu, tunasema ni jambo la muungano, lakini serikali ya muungano haijawahi kuwekeza hata kitu kidogo katika elimu ya juu Zanzibar. Kuna ndio tuna vyuo vikuu vimejengwa hapa sijui na mahala mwingine, lakini yenyewe kuwekeza sema kwamba hili ni jambo la muungano, si ndivyo? Tuna na taasisi nyingi, mambo mengi kama haya. Sasa haya ni mambo ya msingi ambayo si rahisi kuweza kuyapatia ufumbuzi katika mfumo wa serikali mbili. Huyu ambaye yeye kapewa umeneja wa mambo haya mawili kibinadamu tu, hata leo Zanzibar ukisema unaipa isimamie shughuli za muungano, watajisahau tu, wataamua mambo kwa kuzingatia wao wenyewe. Kwa hivyo mfumo wetu wa muungano kwa serikali mbili una kasoro za msingi, yani una inherent deficiency ambayo unaweza na hisi kuirekebisha kwa mfumo wa serikali tatu. Kwa hivyo si suala eti la kwamba unapenda tu kwa utashi, na ndio maana watu wengi wakaunga mkono serikali tatu, kwa sababu hata kuna watu upande wa Tanzania bara wanaona kama Zanzibar inafaidi sana, kumbe hawajui tu kinachoendelea. Kwa hivyo mimi nadhani jibu langu ni kwamba mfumo wa serikali tatu ni wa muhimu katika kuulinda muungano wenyewe, na mimi msimamo wangu bado ni hapo hapo.
Kwa hiyo jibu msimamo wako.
Na ikitokea sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwamba kama inavyozungumzwa hivi sasa, majuzi tuliona baadhi ya vyama vya upinzani vikikumbushia kuhusiana na ishu ya katiba, lakini pia wiki iliyopita tukapata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba CCM na yenyewe inaomba pia vyama vya upinzani vishirikiane navyo kwa ajili ya swala zima la katiba. Ikitokea sasa kwamba katiba mpya, asante sana.
Sema katiba mpya.
Ikitokea sasa hilo limewekwa sawa mezani, nini maoni yako? Turudi kwenye bunge la katiba? Turudi kwenye process ya kukusanya maoni upya, au tuanzie pale kwenye rasimu ya mzee Warioba? Hili unalizungumziaje?
Mimi la kwanza niende mbele kidogo kwamba kwanza suala la kuwa na katiba mpya si suala la kwamba wala halikuhitaji tena mjadala wa hivyo, lakini it's good kwamba sasa hivi ni namna tu sasa tunachotofautiana pengine namna ya kuifikia. Na sisi tunaamini, mimi naamini kwamba mchakato wa katiba mpya kwa hali tulivyo sasa hivi ungeanza pia na kuwa na kuhakikisha kwamba tuna tume huru ya uchaguzi. Hilo la kwanza. Lakini labda tuache hilo, pengine tukipata wasaa pengine tulizungumze kwa nini tunasema hivyo. Lakini nije kwenye suala lako, tuanze wapi? Kwa maana ya kwamba tuanze pale tulipoishia, tuanze upya. Mimi nahisi kwamba mchakato ule tulikuwa tumefika pahala pazuri mpaka tunakusanya maoni ya watu, mpaka tume ya Warioba imekamilisha kazi yake iliyokuwa kisheria. Tatizo limetokea pengine ya tafsiri ya sheria, pengine tatizo limetokea katika kutafsiri malengo au kufikia hiyo katiba mpya. Nadhani tatizo lilitokea pale kuja na katiba pendekezo ambayo haikuwa na maridhiano ya kitaifa, kwa sababu tukumbuke kwamba wakati ule Ukawa walipotoka, ina maana ikabaki Chama cha Mapinduzi, niseme mimi peke yake, vilikuwemo na vyama vingine, lakini ukitizama chama ambacho pengine uwakilishi wao ulivyokuwa, utakuta kwamba na sijui ni sidhani kama vingine hata vilikuwa na hata na mbunge. Kwa hivyo tuseme walibaki Chama cha Mapinduzi peke yao na wakaendesha mchakato ule kwa kulingana na mtazamo wao, na ikaja katiba pendekezwa kwa mtazamo wao na malengo yao, kitu ambacho si sahihi kutumia katiba inayopendekezwa kusema tuendeleze mchakato.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwanzo hiyo niliyosema, mimi nilikuwemo kwenye mchakato mpaka ulipokamilishwa, mpaka nikatoka, na nina cheti cha Mheshimiwa Sita cha kwamba cha ushiriki wa bunge la katiba. Lakini sasa ukitizama kuna mambo mimi nadhani mawili matatu tuyazingatie sana kama Watanzania, kama taifa. Tuache siasa. Jambo la kwanza, hapa tulipofika, mimi nadhani kama taifa kwanza tujiulize, tunataka katiba mpya kwa sababu tu chama fulani kiwe na viti bungeni, chama fulani kiendelee kuwepo, au chama gani ndio kiendelee au kiingie madarakani? Mimi nadhani huo ni msimamo, ni mtazamo si sawa kama nchi. Mimi nadhani sasa hivi tumepata fursa hii, na fursa hii tulionayo ya amani, fursa ya kwamba tunaweza kumbe kama taifa kukaa tukazungumza wote kwa pamoja yetu bila kuzingatia itikadi zetu, bila kuzingatia hata imani zetu za kidini. Maana sasa hivi tunaweza kukaa watu wa madhehebu yote tukazungumza. Hichi kitu jamani ni kitu adimu sana. Sasa kama taifa, hii ni fursa muhimu tukae tuitumie. Tuitumie si kwa siasa, tuitumie katika kutizama kama nchi tunahitaji kwenda wapi. Tutazame kwanza tulionayo kama Tanzania. Hii nchi ni tajiri sana, nchi ambayo yani ndio ninasema sheer size yake tu kilomita za mraba 947,000. Jamani, water bodies, yani si rahisi kwamba tuna kilomita za mraba 61,000 Tanzania za water bodies. Yeah. Tuna resources zote tunazohitaji. Tuna utulivu, tuna mshikamano. Lakini tunashindwaje leo tunakwenda kukopi watu wameanza juzi juzi? Tunashindwaje kufika? Tutizame kwa mfano nchi kama Malaysia walikotoka. Walikuwa na racial tensions, walikuwa masikini tu kama sisi wakati tunapata uhuru. Leo wako wapi? Wale watu wako advance. Na uzuri advancement yao tutizame kwamba hawa hawakutumia kama nchi kama ya Ulaya. Nchi za Ulaya wamechukua rasilimali kutoka kwetu huku, wamejengea nchi zao. Hawa wamejenga nchi zao, hawakutumia rasilimali ya kupora kwa mtu yoyote. Wamejipanga, wamejiweka vizuri, wametumia rasilimali yao, wakajua tunahitaji kitu gani. Hizi tension walizokuwa nazo za kikabila, za kidini walikuwa nazo, lakini waliweza kuzi overcome. Nakumbuka wengine labda kama Mahathir aliwahi kufukuzwa kwenye chama chake wenyewe kwa msimamo wake wa kwamba no, lazima Wamalei wawe na nguvu zaidi, watazamwe vizuri zaidi kuliko wengine. Lakini baadaye akawa ndio muunganishaji wa ile nchi. Ile nchi na watu wa makabila tofauti. Leo wako wapi? Wako mbali, wamefikia mbali sana ukilinganisha na sisi. Kwa nini? Na wengine na wengine na wengine. Na sisi kama nchi nadhani tunahitaji tujitathmini, wapi tunakosea. Inakuwaje leo kwa mfano unakuwa nchi kubwa kama hii Tanzania, resources zilizonazo, unakuwa kwa mfano na serikali za mitaa za Tanzania, halmashauri sijui na kitu gani yote yaliyoko, unaambiwa wanakusanya mapato chini ya trilioni 1, halmashauri zote za Tanzania, resources zote zilizoko chini ya halmashauri. Tuna tatizo la msingi. Inakuwaje kwa mfano tunashindwa kutumia hizi? Sasa mimi nadhani tujiulize tatizo liko wapi? Tumekuwa hodari wa kulaumiana. Kwa hivyo mimi nadhani jambo la msingi tunapokwenda kwenye katiba mpya, mimi nadhani kama Watanzania, hebu tuache kidogo kufikiria vyama kwamba unajua tukiwa na mfumo huu chama fulani kitafaidika. Ukiwa na tume nini huru ya uchaguzi labda ndio utakuwa maana yake unaondoa chama fulani, au maana yake chama fulani ndio kitakuwa na nguvu. Hayo sio mambo ya kufikiri sasa, kwa sababu tukipoteza fursa hii hatuwezi kuipata tena. Lakini jambo jingine la msingi ambalo ni jambo la kufikiria sana ni kwamba sisi baina ya 2014 na leo tunapozungumza uchaguzi wa tunapozungumza mchakato wa katiba mpya, Mungu ametupenda sana. Mungu ametuletea somo kipindi hichi cha miaka 6 sijui 7 iliyopita ya governance. Kuna kipindi hichi cha awamu ya 5, tukizungumza mambo ya nchi lazima tuwe wa kweli.
Kuna mambo mazuri ambayo yaliweza kupatikana, kuna mambo mabaya yaliyotokea ambayo ni mabaya sana kwa kweli. Sasa ni kama mimi nasema ni somo kwa taifa, tujiulize kwamba haya mazuri yaliyopatikana yaliwezaje kufikiwa na yafikiwe kwa misingi ambayo ni sustainable. Turasimishe zile njia za kuweza kuyafikia mambo yale, kuwa na discipline, kuwa na bila kucompromise taasisi, yasitegemee mtu. Manake tunazungumza leo yalipatikana yale kwa sababu ya fulani. Hapo hilo ni tatizo kubwa zaidi kwamba delivery zinafanyika kwa sababu fulani yupo hapo, manake una tatizo kubwa zaidi. Ni vizuri kusema kumbe hili liliwezekana ambalo halikuwezekana miaka mingi, lakini fulani alipokuja alitumia njia gani? Tuzirasimishe, tujenge mfumo wa kitaasisi wa kuyafikia yale yale mazuri bila kucompromise, bila kutegemea kwamba akiwepo fulani. Lakini kuna mabaya pia yaliyotokea ambayo ni mabaya sana, kwamba unafika pahala kwamba kwa sababu fulani yupo, kila mtu, hakuna anayesema, hujui aliyokuwa wa chama hicho, hujui, humjui mstaafu, humjui mwenye nguvu, taasisi zote. Nchi ambayo unafika pahala Controller and Auditor General kwa mfano unamuondoa kwenye ofisi ukijua ni kinyume na katiba. Haiwezekani ukawa nchi ya namna hiyo, mbali ya mengine na mengine. Sasa hii miaka 6 Mungu tumetoka kwenye mchakato wa katiba. Kama Mungu asema ngojeni niwaeke darasani muone. Sasa tutumie haya mafunzo tuliyopata, tutengeneze mfumo ambayo tutaweza kuyapata mazuri, tutaweza kuondokana na mabaya bila ya kutegemea mtu, tukajenga mifumo ya kitaasisi ya kuendesha nchi. Kwa hivyo hayo ni ya msingi sana, na kwa sababu hiyo ndio maana nasema hatuwezi kuanza na katiba ile iliyopendekezwa, kwanza kwa sababu hiyo. Lakini sababu nyingine kubwa ya msingi ni kwamba katiba ni zao la watu. Katiba ile iliyopendekezwa kusema kweli haikuzingatia, kuna mapungufu mengi. Lakini na jambo jingine la msingi la tatu ni kwamba moja katika tatizo kubwa tulilonalo la kikatiba katika nchi yetu ni suala la muungano. Tunahitaji kurekebisha muungano wetu uwe sustainable, usitegemee chama fulani kuweko madarakani. Mfumo wa serikali mbili kwa mfano, mimi ninaamini kama leo CCM itaondoka, it's going to collapse. Sio sustainable, hauwezi kuhimili mabadiliko ya kisiasa, na ndio maana inatumika nguvu kubwa, ndio maana inatumika hii dogma ya kwamba manake hawa wakiwepo hawa watakuja kuhatarisha muungano. Si kwamba anahatarisha, ni kwa sababu tumejenga mfumo ambao hauhimili mabadiliko ya kisiasa. Sasa unakuwaje na mfumo wa kuendesha nchi ambao unategemea awepo fulani tu? Kuna tatizo kubwa, na tushukuru kwamba halikutokea tatizo likaja sasa hivi bado tunao. Ni vizuri nadhani tutumie fursa hii kuweza kufanya marekebisho, tuone yale makosa na tuweze kuyarekebisha.
Sura ya 4 sehemu ya pili ya katiba ya Zanzibar ibara ya 39 na vipengele vyake vinaonyesha makamu wa kwanza wa rais ni mshauri mkuu wa rais. Kuna siku anakupigia Bwana Othman Shehe, nilikuwa na jambo bwana, tujadiliane. Mnajadiliana hivi au na yeye mambo mengine unashangaa tu hili shatoka, hili shaenda. Au kuna nyakati naye pia unampigia mnashauriana pakoje?
Unajua mambo ya kiserikali Waswahili wanasema ni kunga.
Ni nini?
Ni kunga. Na mambo kunga manake si vyema kuyazungumza hadharani. Itoshe tu kusema kwamba unajua katika utawala kwanza, kwa mfumo yetu hii tulionayo, ndio yetu tunazungumza mabadiliko ya kikatiba. Tuna tatizo la msingi la kwamba inategemea staili ya mtu, na kila mtu ana staili yake. Na huwezi kumlaumu mtu, mtu unamhukumu akikosea sheria, lakini huwezi kumhukumu mtu kwa kukosa hekima. Ndio jambo la msingi. Sasa kwa mfumo wetu wa kikatiba kila mtu ana staili yake, na unakuta ile accountability, ile katiba ipo kama ni kitu cha kueleza tu, mnapokuwa na tatizo mnarudi wapi. Lakini baada ya hapo mkitoka, kila mtu kama unakuwa kuna Misingi ya imara hiyo. Ndio maana nasema kwamba itoshe kusema kwamba tunahitaji kuimarisha huo mfumo wa umoja wa kitaifa, kwa sababu sasa hivi tulicho nacho ni kama foundation tu. Tunatakiwa kwenye foundation ile tujenge misingi ya umoja wa kitaifa, na mkisha kuijenga hiyo, haya yote unayozungumza haya yatakuja, wala hamtokuwa na hoja kwamba bwana mnashauriana mnafanya kitu gani. Itoshe kusema hivyo.
Katika siku za hivi karibuni tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifanya suluhu au maridhiano, naweza kusema, akikutana na viongozi mbalimbali wa upinzani, na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri zinaniambia umekutana na Mheshimiwa Rais kama mara mbili hivi. Umekaa naye, umezungumza naye. Kama inakuruhusu kutuambia kama vipo vitu ambavyo unaweza kushare na sisi kwamba ni vitu gani ambavyo mmevizungumza, lakini vile vile katika kukaa naye kuzungumza naye unaweza kumzungumziaje Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Mimi nianze labda hili la mwisho kwamba Rais Samia mwenyewe kama alivyo, mimi nasema kwa udhati kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye pia nilibahatika kufanya kazi naye hapo kabla, na tena kufanya kazi naye kwa ukaribu, kwa maana kwamba tuna kazi, yeye akiwa waziri na mimi akaniamini nimsaidie, tukaifanya kazi ile vizuri tu, na mpaka leo kama kuna moja ambalo Rais Samia aliacha legacy Zanzibar ni kubadilisha mfumo wa sheria za kazi mwaka 2004. Lakini kazi ile aliifanya nikiwa kwa usaidizi mkubwa niseme wa kwangu, kwa sababu aliniteua kuwa mwenyekiti wa kufanya mapitio ya sheria za kazi, yani Labor Review Committee, ambayo ilikuwa tripartite, ilihusisha trade unions, ilihusisha waajiri, ilihusisha serikali. Ni kazi iliyohitaji engagement, iliyohitaji watu kuwa unazungumza nao vizuri wote mpaka wafikie mwafaka. Lakini mwenyewe alisimamia vizuri, na kwa kweli pale alionyesha pia umahiri wake mpaka tukafikia compromise. Sheria 7 zote tukaja na sheria 7 mpya za kazi kwa Zanzibar, kitu ambacho kilikuwa na ilikuwa muhimu. Haidhuru sasa hivi tunahitaji kufanyia mapitio kutokana na sasa hivi. Kwa hivyo niseme kwa ujumla mimi namuelewa kwamba uchapakazi wake, maono yake, lakini na uwezo wake wa ku reach out, kuto kuweka vizingiti kwamba huyu siwezi kija, naona mbona simuelewi elewi. Yani hana nini hiyo, na hiyo ni advantage kubwa sana. Na kwa Tanzania ilipo sasa hivi ndio tunasema kama kuna wakati wa kutumia vizuri nafasi yetu tulionayo, hii window tulionayo hii ni muhimu sana, kwa sababu sasa hivi dunia yenyewe inabadilika, ambayo sasa hivi huwezi kuwadhibiti watu sana, utaweza kuwadhibiti tu kwa na mifumo mizuri. Kwa hiyo niseme kwa ujumla ni kuwepo yeye katika kipindi hichi ni fursa ya kipekee, na mimi naomba kama Watanzania tuitumie vizuri fursa hiyo ili tuweze kujenga misingi, hata yeye akiondoka au kukiwa na mabadiliko, basi hii fursa hii tuwe tumeitumia kwa ajili ya kujenga kitu ambacho ni endelevu. Lakini katika kukaa naye, moja la msingi niseme ni kuzungumza naye kwa ujumla wake mustakbal, yeye kwa nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano, nafasi yake kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini nafasi yake pia kama mtu ambaye anaijua vizuri Zanzibar, ana fursa ya kipekee ya kuweza kuisaidia Zanzibar ikatoka pale ilipo, kwa maana ya kwamba kujenga misingi imara ya maridhiano, kujenga misingi imara ya umoja wa kitaifa, kujenga misingi imara ya governance kwa ujumla wake. Kwa sababu ndio kitu ambacho kinahitajika Zanzibar. Kwa hivyo essential kwangu mimi kubwa lilikuwa ni hilo, kuzungumza naye hiyo na namna gani anavyoweza akatusaidia. Lakini na la pili kubwa ni kuna wakati ulikuwa na specific issue ya uchaguzi kama Wakonde. Kwa hiyo yeye kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa chama na hizo nyingine zilizozungumza, ilikuwa ni jaribio kubwa sana kwake, lakini ilikuwa ni jaribio kubwa sana kwa Zanzibar yenyewe na haya maridhiano tunayotaka kuyajenga. Na namshukuru katika yote hayo, msimamo wake, mwelekeo wake na uthabiti wake na alivyoweza kuyasimamia.
Kwa hakika yametupa moyo sana na yametupa imani.
Sawa, kwa sababu ya muda kama
Mimi nilikuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilikuwa na swali langu moja tu kwa upande wangu mimi litakuwa la mwisho kuhusiana na ishu nzima ya ukuzaji wa utalii Zanzibar kama sehemu kubwa ya kipato ambacho serikali inategemea sana, na hiyo imekuwa ikifanyika sana. Wakati tunasubiria kidogo uchumi wa bluu uchangamke, ni kwamba sekta kubwa ambayo tunaitegemea ni utalii na mwingiliano wa watalii na jinsi ambavyo Zanzibar imekuwa na ustaarabu wake, namna ya kuhifadhi mila na desturi za Wazanzibari kwa ujumla wake ni kitu ambacho kinakuwa kama ni tunu katika ulimwengu tunaoishi. Na hapa majuzi, kama si juzi ni jana, imetambulishwa tarehe maalum kwa ajili ya lile tamasha letu la Mwaka Kogwa kule Makunduchi. Sijui kama una taarifa zake kwa usahihi, lakini namna ambavyo sherehe zile hufanyika kila mwaka kwa ajili ya kukumbushana namna mila na desturi zetu za Wazanzibari zilivyo na kitu kama hicho. Namna ambavyo mwingiliano na jinsi ambavyo tunaongeza nguvu kubwa ya kuleta watalii wengi. Ulinzi wetu wa tamaduni zetu ukoje mpaka sasa? Hilo mnalitazama kidogo?
Hilo tunalitazama, lakini tukubali kwamba kuna changamoto zake nyingi. Lakini la kwanza nikumbushe labda jambo moja kwamba Zanzibar yenyewe kwa historia yake, Zanzibar imekuwa ni nchi ambayo imekuwa imepokea wageni wengi kwa miaka zaidi karne 3-4 sasa hivi. Imekuwa ni nchi ya watu kuja, na ndio maana unakuta Zanzibar katika kila kitu. Ukatazama watu wa Zanzibar wenyewe nakwambia huu mchanganyiko maalum. Ukatazama majengo mchanganyiko maalum. Ukaenda pale Forodhani ukikuta zile recipe vyakula yani Zanzibar cuisine, ukiangalia utajua kwamba hawa watu bwana huu mchanganyiko maalum. Lakini hata ukija kwenye sheria zetu unakuta kwamba sisi ni nchi peke yake ambayo unakuta tuna sheria za takriban kila nchi zimeingia kwa namna moja au nyingine katika mfumo wetu wa Zanzibar. Lakini hata utamaduni wenyewe, utamaduni wa Zanzibar ni unique kwa sababu umechukua kutoka kila, hata hii Afrika yenyewe utakuta kwamba unakuta kuna mila za Kibajuni, kuna mila sijui za Kigunya, kuna mila sijui za Kingazija, kuna mila za Kimanyema, kuna za Kizaramu, kuna za mchanganyiko wa mambo mengi ambayo huwezi kuyapata pahala pengine popote pale. Lakini tofauti ambayo ilikuwepo huko nyuma na sasa hivi ni kwamba wakati siku za nyuma wageni wakija Zanzibar, wao ndio wanakuwa consumed na Zanzibar. Yaani unakuta kwamba unakuja Zanzibar, Zanzibar yenyewe inakumeza, unakuwa na wewe unakuwa tu sehemu ya Zanzibar, unaipenda, unakuwa. Ndio maana ukuta wazungu wengi tu wamekuja pale, wameondoka na watoto wa Kishihiri, wameondoka watoto wa Kiarabu, wameondoka watoto wa Kizanzibari, walipenda, wamekuwa hivyo. Tunao watu kina mfano Emerson Green ambaye ni maarufu kwa pale Mkongwe, ni Marekani, lakini kaja Zanzibar, ukimuona mtaani anavaa, ufikiria huyu jamaa sijui huyu Mshihiri, Mhadharami, sijui ama Mwarabu au sijui kitu gani, huwezi kumuona kama ni mzungu. Sasa hivi bahati mbaya ni kwamba kwa sababu ya dunia yenyewe, kwa sababu mbalimbali, mitandao, teknoloji iliyokuwa, unakuta kwamba na watoto wetu nao wanapenda kufata hii mila kwa sababu hawaioni kwa wale wageni wanaokuja. Mimi nasema wageni wenyewe kama wageni sio threat kubwa, lakini ni dunia yenyewe ilivyo. Sasa ukiyachanganya haya mawili unakuta kwamba ni kweli kwamba tuna, lakini hiyo tishio unaweza kusema lipo, lakini bado kwa kiasi kikubwa ile utamaduni wa Kizanzibari bado kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ya lifestyle ya watu, watu wanauheshimu sana. Lakini na kwa sababu wakati mwingine wengine wanatoka nje ya Zanzibar, threat ipo, lakini tuko mindful kwenye hilo, lakini tunajua changamoto zake ya kulilinda hilo ni kubwa, na si kwa serikali tu, hata kwa wazazi mmoja mmoja.
Langu la mwisho ni involvement, ukiwa kama makamu kwanza rais, unautazamaje mchango wa mwanamke au involvement yake katika uchumi na katika siasa? Kwa sababu tukiangalia tamaduni na mila pengine zinawacha nyuma.
Lakini umekaa katika ile nafasi, unaona umefanya kazi na Mama Samia enzi hizo, lakini umeona pia namna gani katika uchumi wa Zanzibar kuna namna wanawake wanaochagiza, lakini pengine jamii inawapokea vizuri au vyama vya siasa vinapokea vizuri kumuona kwamba ni sehemu ya mchango katika siasa na uchumi wa Zanzibar.
Mimi nasema kwa kiasi kikubwa ukiona hilo, ukitizama tu unakuta kwamba Zanzibar ilivyokuwa miaka 10, 15 iliyopita na Zanzibar ya leo ni tofauti. Ushiriki wa wanawake katika siasa, ukitizama hata baraza la wawakilishi sasa hivi ukiangalia wanawake wengi zaidi, nafasi za kisiasa vile vile. Leo tuna wakuu wa mikoa, tuna wakuu wa wilaya wengi, tuna wakurugenzi, mawaziri, nafasi mbalimbali unakuta. Lakini kwenye uchumi vile vile kuna sekta zinaonekana sasa kama ni za wanawake, lakini kikubwa zaidi ambayo watu wengi hawaoni, asilimia kubwa ya walimu Zanzibar ni wanawake. Kuna shule ambazo nimewahi kutembelea mimi ina walimu 93, 90 ni wanawake, watatu tu ndio wanaume. Na mahala mwingine mwingi, na ukienda hata vyuo vya elimu ya juu sasa unakuta wasichana ni wengi wengi zaidi. Kwa hivyo imekuwa, itakuwa, na naamini kwamba trend inavyokwenda wanawake wataendelea kuwa na nafasi kubwa zaidi, na mchango wao utaonekana zaidi katika uchumi na katika siasa na mambo mengine kwa upande wa
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa kwanza wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud ambaye tunazungumza naye. Najua muda wetu umekwisha, lakini hatutatenda haki kama hatutagusia mazingira, kwa sababu mazingira ni wizara ambayo iko chini ya ofisi yako. Kulikuwa na malalamiko kwamba bahari inachafuliwa katika kipindi fulani. Sasa tangu umeingia madarakani, nini mkakati wenu katika kuhakikisha kwamba mnalinda hali ya mazingira ya bahari? Kwa dakika moja tu.
Bahari. Suala la mazingira hasa kwa bahari ni mtambuka sana, kwa sababu lina mambo mengi sana. Uchafuzi wa bahari kwa kiasi kikubwa ni utupaji wa, siku za nyuma tulikuwa na tatizo la hizi sewage kwamba zilikuwa zinaelekezwa baharini bila treatment. Lakini ukiangalia sasa hivi utaratibu wetu hata kwenye mahoteli strictly hawaruhusiwi kumwaga uchafu, yani sewage kuingia baharini. Lazima awe na treatment plant na kila kitu. Hata viwanda ni vile vile, na ndio maana miradi yote hii lazima ifanyiwe kwanza tathmini yake ya kimazingira. Na lakini uchafuzi upo kwa sababu matumizi sasa hivi ya plastic kwa mfano ni moja katika threat kubwa ya bahari. Lakini kwa sababu sasa hivi tunaitumia bahari kwa kiasi kikubwa kupanda miti, lakini tunaitumia bahari kwa utalii zile fukwe, na pia tunatumia bahari katika kilimo cha mwani. Unakuta kwamba zile juhudi ukichanganya yote haya, juhudi yetu ya ulinzi wa bahari inakuwa imeimarika zaidi. Lakini bado changamoto kweli zipo.
Tunakushukuru sana mheshimiwa na asante sana kwa kuwa nasi, lakini asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Unatazama kipindi cha Clouds 360 na ndio tumehitimisha mazungumzo yetu hapa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa kwanza Zanzibar Othman Masoud, ambaye tumezungumza masuala mengi sana yanayohusu taifa letu na Zanzibar, masuala ya katiba kwa ujumla wake, mradi tu masuala yote yanahusiana na kusonga mbele kwa taifa letu la Tanzania. Nilitamani sana atuambie kama ana mpango wa kugombea urais mwaka 2025, lakini muda hauturuhusu. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, nipo na Samsa Sali pamoja na Paul James. Tunakwenda mapumziko mafupi alafu tutarejea.